Kwa majina naitwa Helen Mlama, natoka Madidi. Sasa mimi ningeomba tu hizo pesa juu kuanzia mwezi wa 6 zinakujako 27, 28. Sasa ningeomba tu wakati wenye hata zilikuwa kwa benki, hata afadhali zirudi tu wakati wenye tulikuwa tunaenda kuchukulia kwa benki. Juu saa zingine wengine wanaanza kuchukua tarehe 7 na wengine warukwe mpaka tarehe 27. Sasa hazina ukweli yoyote, wengine wapateko 15 hapo. Sasa hivyo ndio shida yenye sisi tuko tunayo kabisa. Sasa mimi ningeomba tu hizo pesa juu kuanzia mwezi wa 6 zinakujako 27, 28. Sasa ningeomba tu wakati wenye hata zilikuwa kwa benki, hata afadhali zirudi tu wakati wenye tulikuwa tunaenda kuchukulia kwa benki. Juu saa zingine wengine wanaanza kuchukua tarehe 7 na wengine warukwe mpaka tarehe 27. Sasa hazina ukweli yoyote, wengine wapateko 15 hapo. Sasa hivyo ndio shida yenye sisi tuko tunayo kabisa.
Kuona kuanzia mwezi wa 6, wa 7 tunaelekea mwezi wa 8, tujawahi kuona chochote. Na hizi pesa zinakusaidia kupande wa watoto. Watoto hawa wanasoma kwa ajili ya hii pesa, wanakula kwa ajili ya hii pesa. Hata saa hii watoto wamefukuzwa wako nyumbani, wanataka school fees. Hao watoto wanapata mavazi kutoka kwa hii pesa, wanakula kutoka kwa hii pesa. Kuanzia saa hii watoto tunashangaa hawa watoto watasomaje? Tunaomba tu serikali utusaidie, uturudishie hiyo pesa, watoto mapate masomo vile walikuwa nasoma.
Niko na hiyo shida, hizi pesa za Inua Jamii zinanisaidia sana. Hata kama nimemaliza malipo ya shule zinanisaidianga hata kulima, mimi siwezangi kulima. Hizo ndio zinanilimia, ndio zinalisha hawa watoto. Sasa niko na huzuni vile zimepotea hivyo. Naomba serikali itusaidie vile ilikuwa inatusaidia, kwa sababu ikituachilia hivyo tutaumia sana.
Hizi pesa za serikali zimekuwa zikitusaidia sana sisi kama wamama wajane ambao tumeachwa. Zinatusaidia, tunanunulia watoto wetu vitabu, hata chakula. Lakini sasa huu ni mwezi wa 3 kama hatujapata hizo pesa. Watoto wamefungua shule, tumeshindwa tutaanzia wapi?